Nipe dili nkupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo.
Q tena ni wewe. Umejuaje hapa nyumbani kwangu?
Diana, mimi huu mtaa kuna mali sipajui.
Kujua kwako mitaa, njia iliyokuleta ndio kulegesha. Sitaki kampani yako kwa sasa, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu nimekutafutia kazi, Diana.
Kazi gani?
Kazi nyingine ya pesa nyingi, kazi ya kidosidosi.
Okay. Unajua sasa hivi sina kazi, ndio hiyo unataka kutake naye advantage.
No, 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 Diana. Stori ya kuwa mimi nakupenda na kukutafutia kazi ni vitu vile tofauti sana.
Ndio nakuuliza ni kazi gani hiyo?
Mwanzo nishapata mwenzako ambaye utafanya naye hiyo kazi.
Mwenzangu, ni kazi aina gani kwanza?
Diana. Hii naomba kwanza uni promise hautawahi kuongea na mtu kuhusu hii kazi. Sawa?
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo,
Na ninavyojua Tatu hajaongea kitu chochote ambacho kinaweza kumcompromise boss. Na ukijua Tatu is still part of the team.
No, she is not. Sasa nimekupatia siku 3, umlete Tatu ofisini. Pili, funga biashara zote za madawa.
What do you mean?
Scooby, nataka unipe location ya Skanda mara ya mwisho alionekana kijijini.
Mina, hivi ni kweli mnataka kumuua Skanda?
Hiyo sio kazi yako kujua.
I want to speak to the boss.
Scooby, you have 3 days, Scooby. That's all you got. 3 days.
Okay. Q, umeamua kunifanyisha biashara haramu. Ama plani yako si hiyo?
Diana, katika hii dunia hakuna kitu cha halali. Nafaa uelewe hivyo.
Okay, fine. Huyo mwenzangu yu wapi?
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta.
Diana, huyu ni Lulu. Lulu, huyu ni Diana. Ladies, welcome to the Ferrari. And let's forget about niggas pain. Sawa?
Nataka kuuliza kitu. Uko tayari kufanya biashara ya human body trafficking?
What?
Umesikia?
Q. Tafikiria kuhusu hilo jambo.
Diana, wafikiria nini? We want to make you a millionaire. Sasa wafikiria nini? Are you in or?
Yes.
Good. Sawa.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo.
Naomi mwanangu, biashara sasa imeshift.
Imeshift kivipi?
Biashara ya madawa ya kulevya imepitwa na wakati.
Ukimaanisha nini?
Namaanisha kwamba Skanda mambo yake yameisha.
Come clear, Dad.
Nimempa mchongo Nigakiu ya biashara ya kuuza viungo vya binadamu, yani human organ trafficking.
Baba, viungo vya binadamu tena? Nimesikia vibaya ama unamaanisha?
Naomi, wewe ni mtoto wangu na nakupenda sana. Distance yourself from Skanda. Na nataka uanze kufanya kazi na Nigga Q. Anza kufanya kazi na Nigga Q.
Baba, kwani uko serious na kumuua Skanda?
No, no, no. Someone else will do that job.
Subiri baba. Haimaanishi mtu mwingine akifanya hiyo kazi wewe uko salama. Hapana. Kama umemtuma huyo mtu mwingine kumuua Skanda, yamaanisha pia wewe utakuwa na damu ya Skanda mikononi mwako. Baba, kwani hakuna njia nyingine tu? Si uachane na Skanda, hata muache aende zake kijijini kwao, aende wapi, lakini usimuue kijana wa watu. Mbona ni kijana mzuri tu.
Kwa nini asiwe kianzilishi cha biashara yangu?
Naomba mnieleze kinaga ubaga kuhusu hii biashara.
It's simple. Sisi tunatafuta wateja, kisha nyinyi mnawaleta mahali faragha. Alafu
Alafu mimi nasafirisha au?
No. Tunatafuta wateja then mnawaleta mahali faragha, alafu
Alafu mimi nasafirisha.
Sikiza. Kwa ufupi sisi ni marketer. Tunatafuta wateja.
Alafu mimi kazi yangu ni kuuza then tunagawanya profits.
Na percentage yangu ni ngapi hapo?
Mm.
Bosi yake ni 60%. Yangu mimi ni 20%. Alafu each of you ndapata 10%, 10%.
10.
Yeah, 10%.
Q. 10.
Kwani wafikiria 10% ni pesa ngapi katika biashara? Huh? Diana, we are talking about millions.
Okay, fine.
Kwa sawa.
Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashangaa. Maeneo ndo kusema, vifua vina hema, Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo.
Naomi, mbona ushiki hiyo simu? Nani anapiga simu?
No one, Dad. Hakuna.
Hebu nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu nione.
Baba, kwani hauniamini? Hauamini mtoto wako?
Naomi, najua una wasiwasi na Skanda, ila tu nataka uwe mwangalifu. Don't mix business with pleasure.
Okay, Dad. Nimekuelewa. Naomba kuondoka, nitarudi baadaye basi.
Sawa, nitakuruhusu, lakini elewa, mapenzi ni upofu. So be careful.
Okay, Dad. I will. Atakuwa nani tayari jamani? Ah! Nani? Nani? Jamani, huku Uswahilini kuna tabu. Yaani saa zote nkubishiwa, kubishiwa tu. Mara chumvi, mara sijui nisaidie na nini, mara sijui majani. Haya, atakuwa nani tayari? Mnatakaje? Ha? Nani jamani? Ha? We Skanda. Umepajuaje hapa wewe? Ha? Umepotea njia ama? Skanda, umefuata nini kwangu? Ha? Jamani. We Skanda wewe. Skanda, umefuata nini kwangu? Tena una ujasiri kabisa wa kufungua friji yangu na kujiwekea soda. Jamani, unautoa wapi huo ujasiri lakini wewe? Skanda. Skanda. Skanda, usinitafute saa hizi. Umefuata nini kwangu? Tena una nguvu mpaka ya kula. Unautoa wapi huo ujasiri? Unatoa wapi ujasiri Skanda wewe wa kuchukua vitu zangu unakula hapa bila shida yoyote? Mbona uko hivi lakini? Skanda, toka kwangu. Skanda, toka kwangu.
Naomi, unajua mgeni anapokuja kwako unafaa jambo la kwanza kabisa chukua maji, ikiwezekana kama ni chai ipo mwekee anywe chai, ndio ukaribisho mzuri. Lakini unavyokuja na umantiki wa kupiga kelele hivyo na kushangaa na kuona kama mwenda wazimu.
Mwenda wazimu. We mgeni, nimekualika hapa kwangu wewe. Nimekualika, nimekuita. We si mgeni, mwenyeji mwenyewe umekuja, umejiwekea soda, umekunywa, unakula vitu vyangu, hujui vimetoka wapi, yani unaingia kwenye majumba ya watu bila taarifa. Skanda, unanitafuta nini wewe? Ha?
Jamani.
Naomba ukae chini tuzungumze.
Wewe kama unijui. Wewe kama umjui Naomi nani? Hunijui kabisa? Yaani unaniamrisha kwenye nyumba yangu nikae. Eti kaa tuzungumze. Kama nani unaniamrisha wewe? Unajua hii nyumba yalipwaje? Unajua anailipa nani? Unajua nani anailipa? We Skanda, wewe usinichanganye. Hebu toka.
Nahisi utakuwa bado hujaelewa kauli yangu eh? Nimetumia neno naomba. Oh. Ama ulikuwa unatarajia nitumie neno samahani? Ah, samahani, naomba ukae chini tuzungumze.
Tuongea nini Skanda? Okay, sawa. Ongea.
Naomi, unajua kwamba wewe mrembo sana.
Hilo nalijua baba yangu. Yaani hilo la urembo nalo nalijua. Wewe sio wa kwanza kuniambia mimi ni mrembo. Nishaambiwa na watu kibao. Kwa hiyo sio neno geni kwangu. Kwa hiyo baba yangu, wewe ungetafuta tu neno lingine uniambie. Lakini kama ni hilo la urembo, nishaambiwa na watu kibao.
Shida sasa. Urembo unao ndio, lakini haufanani kabisa na kuropokwa. Kwa sababu katika hali ya usawa, msichana mrembo unafaa kuwa na ustaarabu na hekima na busara. Sio mtu ameingia kwako umeanza sema ngedere. Tuachane na hayo. Naomi, unajua unaishi katika moyo wangu sana.
Ha? Ushavuta bangi zako, si ndio? Ukaona bangi zako uzilete kwa Naomi.
Yaani sijui kwa nini eh? Hautaki kunisikiliza na kunielewa maneno yangu, unaona kama mimi naongea bange. Naomi, sikia nikwambie kitu chenye ambacho kijui. Mimi sina bange wala nini. Kiukweli, haki ya Mungu, mamangu mzazi, mimi nakupenda kupita maelezo yani.
We ishia hapo hapo Skanda. Hapo hapo ulipofika, ishia hapo hapo. We una hadhi ya kuwa na mimi wewe? Una hadhi ya kuwa na mimi? Naomi, unanijua vizuri mimi Skanda? Hebu niangalie kwanza, niangalie tu. Niangalie nilivyoangalia maisha yangu. Tunaendana baba? Tunaendana. Tuambiane tu ukweli, tusifichane. Tunaendana. Unaona umeshindwa kujibu. Ina maana hatuendani. Simama. Nyanyua kwato hizo. Sinitatize mimi. Haya, geuza. Alafu huu uchafu wako. Asante. Bebana. Siku nyingine ukiingia kwenye majumba ya watu, viti vingine vya bei. Sawa babangu.
Ngoja nikwambie kitu chenye ambacho kijui. Hamna mtu kwenye hii dunia akawa sawa. Mapenzi yana nguvu nyingi sana. Mapenzi yana nguvu nyingi sana. Yaani mapenzi yamemshinda mpaka Samsoni na Delila. Mapenzi yamemshinda mpaka Adamu na Hawa. Mpaka leo hii wanakuja huku wanatusababishia sisi matatizo kwa sababu yote mapenzi.
Subiri, sasa unalia. Hey, jamani. Hebu mimi usiniletee uchuro hapa ndani kwangu. Maana kikwetu ukimwaga machozi mtu mzima kwenye nyumba za watu unaleta uchuro. Mtu anakufa. Sasa babangu, chimba watu wa kwenu. Mimi usinililie hapa kwangu.
Sawa.
Nenda bwana.
Sawa, mimi naondoka. Lakini mimi kuna kitu nataka nikwambie. Sasa hivi wewe unaringa kwa sababu hiki kinyumba nini unataka kunifukuza yani kibanda.
Kibanda hichi.
Nashukuru. Lakini kama babu yangu mimi alinipatia ile koti.
Ha?
Haki ya Mungu mamangu mzazi nakwambia. Ipo siku utakuja kunikumbuka. Naongea.
Hebu nenda bwana, usijazie nzi. Ha? Hebu nenda bwana mie. Ala. Haya, shuru huwa huko. Kwa heri. Yaani watu wengine jamani. Skanda. Nini? Ina maana unioni ama?
Hivyo wanitafuta nini mimi? Nakuuliza wanitafuta nini mimi? Sio wewe dakika mwisho kabisa umenifukuza kwako wewe. Toka si nini? Sio umenifukuza kwako kwenye kile kinyumba kile unafikiria kama gorofa sana kile. Niache na mambo yangu, nipite salama na mambo yangu wewe, usinitafutie laana. Mtoto wa kike.
Skanda, subiri basi. Mimi nilikaa nikajifikiria, nikajua nimekukosea baba yangu. Ndio maana nimekuja nikwambie pole, nisamee tu.
Hivi nyi wanawake mnataka nini? Mwanamke unataka nini ili uridhike? Yaani mtu anakuchukulia kabisa moyo, anakupatia na hisia, anakupatia kabisa, yani anakuambia kabisa, anakuelekeza na kupenda, lakini mwisho wa siku nyinyi mnazengua. Kwa nini mnakuwa na maisha ya kisaliti? Yaani unakuwa na maisha ya kisaliti kama wale jamaa kwenye Biblia. Unakuwa na maisha ya kisaliti kama huyu nani Delila alivyomsaliti Samsoni. Ameenda naye kabisa mpaka kwa Wafilisti. Mwisho siku anamkata dread zile. Anamkata tu ta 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 dread. Mpaka mwisho siku anatobolewa macho, anataka kubwaga pila, ana macho, anakufa. Yaani msaliti kama nani huyu? Huyu mwenye ambaye ametufanya sisi wanaume wote sasa hivi tuishi kwa amani, huyu mshamba huyu. Nani huyu? Demu wake na Adamu. Hawa. Hivi mbona nyinyi wanawake mnakuwa kigeugeu? Yaani mnakuwa kama zebra cross. Kwa nini hamueleweki kama kinyonga?
Skanda, jamani, si nimesema pole baba yangu, pole tu, nisamee. Wewe ulinishtukizia, sasa ulitarajia mimi nifanye nini? Lakini wewe umekuja kwangu baba yangu purukushani, unaingia na fujo, oh sijui nini. Mimi hata sikuwa nakuelewa kiukweli. Mimi nimesema pole. Nisamee tu. Pole tu baba yangu.
Na unajua nini? Mniambie tena pole.
Pole.
Niambie vizuri.
Skanda jamani, si nimesema pole nyingi tu. Ah, pole Skanda.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwegi, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu ujue utashi fulani, maneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo.